Ndugu zangu, kwa heshima na taadhima, nina mgeni kidogo, maana sasa hivi nimekuwa na wageni. Juzi Muleba mjini nilikuwa na wageni vijana wawili wadogo wadogo, wamekuwa marafiki zangu, mashallah. Na leo na mgeni huyu hapa, huyu ni shekhe, huyu anaitwa Kishki wa Kamachumu. Maana alinifuata pale akaniambia lazima tupige picha kumbukumbu, nikamwambia sawa bosi, hamna taabu. Na baadaye nikaambia bwana huyu anakuiga Sheikh Kishki, akiangalia ile misidi zako na mikanda yako anatoa mawaidha kama unavyotoa wewe. Akasema alhamdulillah rabbil alamin. Na mimi nafurahi jamani, au mnasemaje? Hata ungekuwa wewe ungefurahi pia. Kwa hiyo kwa idhini ya shekhe wa wilaya, shekhe wa mtaa, mashekhe wote, MC, hebu tumpe walau dakika mbili, hebu atuambie yale aliyokuwa nayo, maana huu muhadhara unaangaliwa na Waislamu duniani kote, na hivi punde itafika kwa Waislamu duniani kote. Shekhe, naomba utambulishe jina lako afu useme vile ambavyo unavyosema, mimi ndio ninavyosemaga.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabb. Falaitaka tahlu wal hayatu mariratun, walaita alladhi baini wa bainaka amirun, wa baini wa baina alalamin ghidabun. Idha sakha minka alwudda falikulli hayyinun, wa kullu alladhi fawqa at-turabu turabun. Ashhadu an la ilaha illa Allah subhanahu ma kana wala makana qabla khalqin makanin lam yataghayyar amma kana, alima ma kana wa alima ma yakunu wa alima ma sayakunu law kana kaifa yakunu. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa adibana wa qaidana wa qudwatana wa shaykhana wa ustadhana wa muallimana Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, al-ummiyu alladhi allama al-muta'allimin, al-yatimu alladhi qada safinata al-alami al-khairati ila shafi'i Allahi rabbil alamin. Fajazahu Allahu anna wa an nabiyyina al-karim Muhammadun sallallahu alayhi wasallam wa khayra ma jaza bihi an nabiyahu wa karim. Amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala jalla fi ula al-Maula subhanahu wa ta'ala. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wake Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, na kuhusiani pia na kuhusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idha almar'u lam yalbath thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya, wa khayru libasi almar'u ta'atu rabbahu wala khayra fi man kana lillahi asiya. Ikiwa mtu hayuko tayari kuvaa vazi la stara, huonekana yuko uchi hata kama amevaa. Na vazi bora kwa mtu ni kumtii Mola wake, na si bora kwa mtu kumuasi Mola wake. Inna maudhui khutbatina alyawma anwanuha yaqul, ima mada yangu ya leo nitakayoizungumzia hapa mbele yenu inasema tahrimu alghinai walmaazif, uharamu wa nyimbo na muziki. Sikiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema katika Suratu Najm katika aya za mwishoni akisema, afamin hadha alhadithi ta'jabun watadhakuna wala tabkun wa antum samidun fasjudu lillahi wa'budu. Hivi mna nini enyi watu Hamko tayari kuizingatia Qur'ani yangu. Qur'ani yangu inaposomwa hamsisimuki, nyoyo zenu hazilainiki, hamko tayari kutoa machozi kwa sababu ya usomaji wa Qur'ani. Tena cha ajabu, Qur'ani inaposomwa mnashangaa shangaa, hamko tayari kutega masikio katika kusikiliza. Kibaya zaidi, wala tabukun watadhakuna, na mnacheka Qur'ani ikisomwa. Wala tabukuna, hata mara moja hamkuwahi kulia kwa sababu ya usomaji wa Qur'an. Wa antum samiduna, lakini kazi yenu nyinyi ni kupenda nyimbo na muziki, mnapenda sana kuimba na kucheza muziki. Allahu Akbar! Haiwezekani Muislamu ambaye amehifadhi nyimbo mbalimbali, uzinduzi mbalimbali haumpiti. Anajua Mr. Nice anasemaje, Dudu Zuri anasemaje, Khadija Nyusi anasemaje, anajua yote, kayaweka moyoni. Haiwezekani moyo ule Qur'ani katulia, haiwezekani vitu viwili kakaa katika sehemu moja. Haswa alhaqu walbatil, lazima moja kati ya hizo itakimbia. Bahati mbaya Qur'ani ndiyo haki na Qur'ani ndiyo iliyokimbia katika vifua na vichwa vya Waislamu hao. Almuslimuna fi asrina hadha, Waislamu wa zama hizi, sikiliza vizuri. Yuhibbuna kalama Muhammad Abdu wayansuna kalama Muhammad ibn Abdullah. Wameyahifadhi na kuyanakili maneno yote ya mwimbaji wa Kiarabu Muhammad Abdi. Bahati mbaya maneno ya Muhammad ibn Abdullah hawayatambui. Waislamu wa zama hizi yuhibbuna kalama Abu Bakar Salim wanasu kalama Abu Bakar as-Siddiq. Wamehifadhi na kuyapenda na kuzinakili nyimbo zote za Abu Bakar Salim. Bahati mbaya maneno ya Abu Bakar as-Siddiq, khalifa wa kwanza wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, hayatambui. Waislamu wa zama hizi yuhibbuna kalama Khadija Nyusi wayansauna kalama Khadija binti Khuwailid. Kila maneno kwa mafumbo. Kama unaweza mtie kamba mumeo. Kila mtu ana wake. Ya nini maneno maneno? Si mimi wa kwanza kupewa, wengi wamejaliwa. Bwana mkubwa, unajua kujaliwa? Kujaliwa unajua? Aliyejaliwa ni yule anayempenda Mungu na mtume wake. Aliyejaliwa ni yule ambaye moyo wake umetulizana, Qur'ani imetakasika. Aliyejaliwa hawezi kukaa mbele ya macho, mbele ya watu na ananyosha mikono juu huku anamwelekeza Mwenyezi Mungu kidole chake. Huyo hajajaliwa. Na mimi nasema wengi hawajajaliwa, waliojaliwa ni wachache. Haya anayathibitisha Mungu katika kitabu chake akisema, wa qalilun min ibadi yashkur, ni wachache mno katika waja wangu wajuao neema zangu juu yao na wanaonishukuru juu ya neema. Hii ndio hali ya Waislamu zama hizi. Warashiduna nasu asmaahu wa'u kashamsa fil qiyami au kalbadru fi dhulami lakinnahum hafidhu al-ablala mazinatan ma'nan wa la'lan wa tamshi ila bilataini. Ukichunguza katika gari lake CD hazikosekani. Bongo Flava, Bongo Star Touch. Nashukuru baadhi ya muumini mmoja alinipa kazi ya kuangalia Star Touch. Nilikalia Jumapili moja saa 3:15, habari nilizokuta ndani yake nikasema wallahi laiti angelikuwepo mjumbe wa Mwenyezi Mungu angezimia kwa kulia. Message za Waislamu zinatumwa. Wallahi kuna Muislamu anatuma message kutoka katika msikiti na anajitambulisha ni muumini wa Masjid Riyadha mjini Moshi. Anasema anamfuatilia mtu fulani, ni jaji mzuri sana.
Inatosha. Basi natosha, sema hadha, assalamu alaykum.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Angoja. Sasa hizo hela zimejificha jamaa, na wazioni hawa.
Naam, alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waheshimiwa mashehe, waheshimiwa nyote ambao nimehudhuria kwa ajili ya kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Hebu angalia, angalia tunapigwa picha.
Ni furaha iliyoje kama tulivyowaambia kwamba leo mtajionea. Wanasema kwamba mwenye macho haambiwi tazama.
Asante sana.
Kila mmoja amemwona Al-Muhtaram Sheikh Nuruddin Kishki. Kila mara tulikuwa tunamwangalia katika vyombo vya habari, katika CD mbalimbali, lakini leo kila mmoja akamuona aliyefika hapa. Lakini bahati nzuri baadaye